Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Bwana, karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi cha kupendwa kabisa cha BT2. Ni kipindi ambacho kinakusanyia maonjo tofauti na baadaye kusogea karibu. Juzi kati hivi tumekusogezea clip ya kwake Queen Darleen. Pacha Pachizo, karibu sogelea mic mzee.
Kwanza nitashukuru sana kwa ujio huu. Sasa tunamzungumzia Queen Darleen, jinsi ya kutia uzu kwake. Alianza kama usoni hivi, kisha baadaye akasukutua.
Okay.
Unajua action ikianza, unapoanza unapochukua movie tuseme tumeikata, tumeanza mdomoni kisha tunakuja usoni, kisha tuseme kama tunaendelea pale kakosea kiuzu, lakini pia hajaona action yoyote kama kujilaumu kama ile kipande cha kuswali kule alipotoa haja nini upepo le kupumua.
Akatia mdomoni. Tumeifupisha. Kupumua. Yeah.
Alionyesha action na alitoa maelekezo na kukumuta ale maguo, yani kuwamaanisha hapa amekosea.
Alitoa maelekezo. Okay, right.
Hivi kwa wewe unaonaje?
Nimeona kipengele fulani baada ya kile cha mwisho baada ya udhu amefanya amekumbushia kwamba hajakumbushia kwamba hapa udhu natoa hivi. Amekosa mwenyewe ameanza usoni na amekuja kumalizia mdomoni. Si kitendo sahihi. Hapa kidogo tumeona kidogo kuna hitilafu kidogo katika upande wa uzo. Langu jina Pacha Pachizo.
Langu jina Pacharizo. Asante sana kwa ujio huu.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.